Yes sir, naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV. Utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. E bwana, burudani zote zinapatikana humo Jaa Quality, na TV ndio TV pendwa ambayo ina support mambo ya singeli na burudani zingine. E bwana, leo tuko mtu mzima wanamuita Dogo Janja, huyu si mwingine wanamuita Lani Voice. Leo niko maeneo ya kitani kwake ili uweze kupiga naye story, ili uweze kujua kila kitu ambacho kinaendelea kupitia ujanja wangu wanamuita Lani Voice. Lani Voice, mambo vipi Dogo Janja?
Kawaida.
Ishi vipi harakati?
Ile ile.
Ishi vipi mishe?
Ishe kama kawaida.
Ishi na nani fahamu kwamba mbona sasa hivi hapa kijiweni nimekuulizia nimekukuta tu umetulia peke yako, iko vipi?
Da, nimetulia tu, si unajua nimepunga upepo. Namna hiyo.
Nadhani fahamu sasa hivi mashabiki zako wanakujua kwa kupitia ngoma zako ambazo unazifanya. Nadhani fahamu sasa hivi kuna kibao gani kipi ambacho umekiachia au unachotaka kukiachia kwa karibuni?
Kuna Samira.
Hii ushaiachia au bado unataka kuiachia?
Nishaiachia tayari. Bado ndo DJ anamaliza kupiga mixer, tunaileta mtaani.
DJ nani na producer nani?
DJ, producer Nguto. Nguto.
DJ huyo.
Yeah.
Nadhani fahamu sasa hivi watu wanalalamika sana kuhusiana na ngoma zako zinaenda sana, lakini video zako hawazioni. Na watu wengi hawakufahamu kupitia kazi zako kwa sababu watu wanazisikiza tu ngoma zako lakini video hawazioni. Nataka nifahamu kwako wewe imekaaje?
Video, kwa vile masuala video yako vizuri, video nimeshuti, kwa ndo tunasikilizia hapa, video itaachiwa muda si mrefu.
Umeanza na video gani?
Sauda. Yeah, Sauda ni ndo tayari tumetoka kushuti, bado kuachiwa.
Nataka nifahamu wewe una management au una management?
Management, mimi management sina, ila nasimamiwa na mablaza zangu. Makaka zangu ndo wanasimamia katika muziki. Yeah, kitu kama hicho.
Wewe sasa hivi una umri gani?
Na miaka 15. Yeah.
Fahamu shule umeacha au unaendelea?
Shule bado naendelea.
Upo darasa la ngapi au upo form ngapi?
Nipo darasa 7.
7. Nataka nifahamu shuleni unaelewa au ndo unaona muziki ndo unaelewa zaidi?
Naelewa shule. Yeah.
Vipi shuleni wanafunzi na walimu wanakuchukuliaje au wanakuchukulia mtu wa aina gani?
Walimu wananichukulia poa na walimu wananijua kama mimi ni msanii. Kitu kama hicho.
Kwa hiyo nadhani kati ya masomo na mziki wako hivi zani upi umepa sana nafasi?
Kwa kweli hapo masomo nimeyapa nafasi. Lakini kwa muziki nao lazima niupe nafasi kwa sababu ni kipaji changu. Yeah. Namna hiyo.
Kwa hiyo nadhani fahamu unapangaje ratiba zako za mziki na za show, kwa sababu wewe unasoma pia unafanya mziki. Nadhani fahamu unagawanyaje ratiba zako?
Yaani kama hivi nimeenda shule asubuhi, nikirudi kama kufua nafua mida saa moja moja ile nitaenda kufanya mazoezi ya kuimba. Nikipiga mazoezi ya kuimba mpaka saa 2, nikirudi nyumbani kulala. Labda hivyo show imetokea, na mimi sio sipigi show za usiku. Show napiga za mchana. Kwa naenda pale napiga show, nimemaliza, nikirudi nyumbani kama kuna muda kujisomea najisomea, kwa nimetenga kama hivyo.
Kwa hiyo mtu akija na mtonyo wake show za usiku ufanye kabisa.
Show za usiku kwa kweli sifanyi. Yeah.
Nadhani fahamu sasa hivi mziki una timu, kuna timu Jagwa na timu Tupac. Nadhani fahamu kwamba wewe hizi timu upo upande upi?
Mimi hapo kwa kweli sipo upande wowote. Yaani nipo mimi kama mimi na mimi najiamini. Siwezi eti Jagwa sijui nani Tupac, wao kivyao mimi kivyangu. Kitu kama hicho.
Nadhani fahamu unaimba singeli laza kama hii au unaimbaga na Bakora?
Napiga laza.
Hivi katika madogo janja wenzako kati ya Moto Combat unaona kama Chikalama, Dogo Chikalama, kuna Dogo Jagwa, Dogo Tupac, yupi anahisi uwezo wake mkubwa anahisi wewe anaweza akakubabaisha?
Hakuna Tanzania kunibabaisha.
Hivi kwa mfano kama unatoa maxi katika watu ambao nimewataja, yupi unaweza ukapanga baada ya kutoka wewe akafuata mtu fulani akafuata mtu fulani?
Labda nikitoka mimi labda tuseme naingia Dogo Jagwa, labda nitaingia Tupac, au kama sio Tupac naingia timu Moto Combat, ndo naingia nao wengine.
Vipi kolabo zenu zinakuwaje? Kwa sababu watu wanatamani sana kufanya kolabo kwa level ambazo unazokuwa unazo wewe. Kwa mfano kama madogo janja wenzako hao wanatamani sana watu tokee kuna nini kolabo zao. Nataka nifahamu wewe una mikakati ya kufanya nao kolabo hao wasanii level zako wewe?
Mimi sina mikakati nao kutoa nao collab kwa sababu huyo Tupac yeye anakaa huko, mimi nakaa huko.
Kwa hiyo yani hata kuonana tuonani, hata kupeana salamu hatupeani. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Wewe unadhani kutopeana salamu na wasanii wenzako inajenga au inabomoa?
Hapo inabomoa, haiwezi kujenga.
Vipi ukaribu nao, utaki tu au unasubiri kwanza kazi zangu ziende afu nitakuja kufanya nao kazi, au unaona uwezo wao mdogo?
Hamna, sio kama sitaki, lakini labda siku labda aweza akasikia ngoma zangu tufanye. Lani Voice, bana msikia Lani Voice nyimbo yake Sauda inatamba. Labda kama ataamua mwenyewe kwa moyo wake, ngoja nimtafute. Atakuja atanitafuta, atanipata, kama tutaongea masuala mengine tutaongea.
Watu wanasema Lani Voice sauti yake inafanana sana na D Voice. Umewahi kusikia hiko kitu?
Yeah, nimewahi kukisikia.
Hivi utamtofautishaje kati ya Lani Voice na D Voice?
Hapo kuna tofauti. D Voice, yani kwanza tumepishana mimi na D Voice. D Voice sauti zetu, mimi kidogo sauti yangu inakuwa nzito, sauti yake nyembamba sana, sauti yake inatengenezwa. Kwa yani mimi sauti yangu yani pale ninapoenda kama mimi kama ndo mimi. Lakini sauti yake yani inatiwa vifaa vingi, yani maski, bane mara nini mara nini. Yani kwa hiyo ipo hivyo.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba D Voice sio sauti yake, sauti yake kutengeneza, lakini sauti yako wewe ndio sauti original.
Yeah.
Hivi utawathibitishaje watazamaji wako Quality kwamba wewe uwezo wako mkubwa?
Mimi uwezo wangu mkubwa na naambia yani mimi Lani Voice, yani labda wenyewe kama anataka kunisikia, lakini yani mimi nina uwezo mkubwa wa kuimba. Yeah.
Wewe sasa hivi una mikakati gani au una mipango ipi kuhusiana na swala la muziki huu wa Singeli?
Sasa hivi nina mipango kibao. Sasa hivi nataka nikaachie ngoma fulani hivi. Nikiachia, yani sasa tuseme nina mipango kibao. Na ngoma sasa hivi nina show, kuna show nataka nikapige, kwa kitu kama hicho.
Kwa hiyo sasa hivi nataka nifahamu msanii gani ambao unatamani kufanya naye collab na hisi itaenda sana.
Msanii natamani mimi kutana naye collab kwa sana Singeli watatu.
Nitajie watatu.
Labda tuseme Mzee wa Bwaksi, Dulla Makabila na Manifongo.
Vipi mshakuonana nao na wakatamani kuambia kwamba mimi natamani bro au unisupport kupitia collab kwa sababu wao uwezo wao mkubwa na pili wamefanya vitu vikubwa na wanajulikana. Vipi mshakuwa nao chini?
Hapana, sijakaa nao chini.
Kwa mfano kama wanakutazama kwa sababu Jaa Quality wanafuatilia huyo Mzee wa Bwax, Dulla Makabila, umenena Manifongo wanaangalia sana kipindi hiki cha Jaa Quality Online TV. Unapenda kuambia nini kama blaza zako?
Mimi napenda kuambia kama mablaza zangu au yani sisi ni wadogo zao. Kwa hiyo inabidi nao watufuatilie kama wanaona kama sisi tunaweza, maana wao ni brand kubwa. Kama na sisi tunaweza watatufuata dogo zetu hivi na hivi, na sisi tutakuwa nao sambamba. Yeah.
Hivi nyimbo zako unaandika mwenyewe au unaandikiwa?
Nyimbo naandika mwenyewe.
Muziki umeanza kipindi na umri gani?
Muziki nimeanza kitambo sana, nitongea nipo mdogo mdogo naimba.
Kipindi na umri gani?
Na miaka kama 7.
Kwa hiyo muziki wako umeanza kipindi na miaka 7 na zote umeandika mwenyewe. Na nifahamu mtu gani wa kwanza ambaye alikuambia kwamba dogo unajua kuimba, ingia studio?
Mtu wa kwanza aliniambia ni mama yangu, wa pili ni baba yangu. Hao ndo aliniambia kwamba mwanangu, we muziki unaweza. Kwa hiyo kama unaweza kaa chini tunga. Kwa hiyo ndo mimi nikaanza kukaa nikaanza kuandika andika andika andika, nilipata nyimbo kibao. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo wa kwanza ndo mama yangu, wa pili baba yangu. Hao ndo walinishawishi kwenye muziki.
Nataka nifahamu kwamba uliimba hii nyimbo ya mama, umeelewa, na nyimbo ya mama naona ilienda sana, kila mtu alipokea kwa uzito wa kiasi chake. Nataka nifahamu kwamba ile nyimbo uliimba, ulimwimbia mama yako kabisa kwamba mama yako ameondoka, ametangulia mbele ya haki. Samahani kama nakukumbusha. Nataka nifahamu kwamba ile nyimbo ulitunga kwamba kumtungia mama yako kabisa au ulitunga tu kama kuitunga?
Nitunga kumwimbia mama yangu. Sasa mama yangu nikatangulia. Kwa hiyo nasikitika, lakini inabidi iwe hivyo. Kwa hiyo ndo nikaandika nyimbo ya mama. Imradi hata nikisikia nyimbo kidogo inanikumbusha mbali. Kwa kitu kama hicho.
Kwa hiyo kipindi ametangulia mama yako mbele ya haki, kipindi na umri gani?
Na miaka hii 15, 2020 ndo kafariki mama. Yeah.
Zamani ulikuwa unakaa Temeke. Nataka nifahamu kwamba Temeke umehama moja kwa moja au kuna sehemu unaishi sasa hivi?
Temeke sijamaa moja kwa moja, ila sasa hivi nakaa Kawe, ila Kinondoni. Ndo nakaa sasa hivi kwa baba yangu. Baba sasa anakaa huko na mimi nakaa huko huko. Ila huko Temeke nakuja kama hivi kuwatembelea wanangu, hivi na hivi tunakaa, maana siwezi nikawaacha. Yeah, kitu kama hicho.
Nitajie makimpa ambao anakusupport.
Soweto, Lagos Vision, Azimio, B16, watoto wa Mikazo Fighter, watu wao ndo wananisupport na Unyamwezini.
Kwa hiyo sasa nataka nifahamu sasa hivi umesema kwamba una mpango kuachia video, pia una ngoma mpya ambayo unataka kuziachia. Na nifahamu kwamba sasa hivi hizi ngoma ukishaziachia, kwa sababu sasa hivi kuna kipindi si cha mitihani, nataka nifahamu mitihani yako ushamaliza au vipi?
Mitihani bado, ila ndo tarehe ngapi hapa, tarehe 9 na tarehe 10 napiga moko. Huo ndo ninakuwa mtano wa mwisho wa moko. Tarehe 7 na tarehe 8 napiga taifa.
Sasa nataka uniimbie nyimbo ya mama kwa sababu watu wengi imwagusa sana hii nyimbo ya mama. Utaniimbia nyimbo ya mama, afu utaimba na nyimbo hii ya Sauda, afu utamalizia na nyimbo ya CCM kwa sababu sasa hivi tupo kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo sasa nataka unipigie kidogo nyimbo ya mama kwa sababu watu wengi nawagusa sana. Kwa hiyo nakupa hii mic.
Wanajita wapinzani huku wanaomba po. Na ulivyoondoka umeniacha mwanao, lani sina kimbilio, santenda wapi? Habari ndo hiyo, mindugu wanitaki mikwangu kilio, ona na mama umeondoka mwenyewe, na umeniacha mwanao nilie. Ona na baba we mpaka alewe, we mawazo kichwani anakuwaza wewe, ila kama ngeweza mama, tungeondoka safari moja. Ona mwana ona hangaika, hata makopo minaokota, kura kwetu kwa tabu mwenyewe unajua, jenge soma kitabu nisingeishia, wenzangu anajaza jawabu minawaangalia, kazi kuvuta klabu mindo napotea. Ha, nimekumisi mama, oh mama, Dogorani nimekumisi mama, oh mama, ona Sali namekumisi mama, oh mama, Nadipei namekumisi mama, oh mama. Ha. Napiga Sauda. Tazama macho yanatoa machozi, kwa nini Sauda umenachia majonzi? Mimi nilikupenda na uwe wangu kipenzi, badala ya kuvaa kanzu mimi nimevaa pensi. Kwani nauko chamanzi naunda tampenzi, sababu kika inapita tamwezi, somea panaka kumbe naibiwa, yani kuja kushangaa vimeshaliwa. Mimi nilivyokupenda na ulijibu ndio, mapigo ya moyo wangu yanaenda mbio, rivonifanya poyoyo ndivyo hivyo sio. Sauda umeniacha mwenzio, Sauda umenachia kilio, eti Sauda umeniacha mwenzio, Sauda umenachia kilio. Na ukaondoka ukaniacha mwenyewe, yani mimi kama kuku nishaliwa na mwewe. Hata mtaani wananishangaa, hata ndugu majirani walishanambia, hivi nikuulize swali, swali la Bukhari, misikutaka wadange wewe wangu kimwali, kwangu urifata kikinyota kusafiria, kwanza napiga goti Sauda na kulilia, ila Sauda umeniacha mwenzio, Sauda umenachia kilio, ila Sauda umeniacha mwenzio, Sauda umenachia kilio, na ila kama kipofu Sauda sioni, navokupenda pinzani semeni, ila kama kipofu Sauda sioni, navokupenda pinzani semeni, Sauda umeniacha mwenzio. Tazama CCM inavyofanya mengi, elimu bora sa shule za misingi, inazidi kufanya maendeleo mengi, wapinzani watano na tarudisha kadi nyingi, na kwenye miradi shakamirika mingi, kila kukicha taweka jiwe la msingi, yani sotu mwaka huu anachukua, yani kuja kushanga Ikulu anaingia. CCM minavyoipenda mimi sina chaguo, ukitaja jina lake moyo na nenda mbio, wanajita wapinzani huku wanaomba po, na CCM wendo chama rao, na CCM wendo napiga bao, na CCM wendo chama rao, CCM na wendo baba lao, na Magufuli mchapa kazi mwenyewe, yanana watu sofanya kazi kama yeye, hata uwe mtoto anani ukweli anakuambia, hata mtoto wa furani alimtumbua. Hivi nikuulize swali, unataka laisi gani? Mwenye kufanya vizuri asifiwe duniani. Wapinzani wanataka kikinyota kusafiria, umekuja kupiga goti kuomba msamaha. CCM wendo chama rao, CCM na wendo baba rao, na CCM wendo chama rao, na CCM wendo napiga bao.
Naitwa JQ, ukipenda niite Ja Mnyama Master, huyu hapa wa Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel hiyo ya Jaa Quality. Utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Bwana, nilikuwa nazungumza na Rani Voice, umesikia uwezo wake, na ukitaka ujue uwezo wake zaidi fuatilia Jaa Quality, utazipata ngoma zake zote na interview hii fuatilia Jaa Quality kwa sababu zipo zinazoendelea kupitia Rani Voice. Bwana, nyuma ya kamera yupo mtu mzima wanamuita Janja Boy. Shout sana kwa huyo mtu, ametisha kinyama.
Nikiwa Lani Voice hapa, nikiwa na producer